Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Niseme shalom shalom kwa kila mtu ambaye amepata fursa hii ya kuweza kufikiwa na ujumbe huu mfupi ambao nimeamua kuleta kwenu kwa lengo la kutoa shukrani. Sababu kubwa ambayo imenileta mbele yako mtazamaji na msikilizaji ni kusema asante, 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 asante kwa kazi ambayo tumeifanya vijijini kwa wazee na wabibi pamoja na wajane ambao walikuwa na uhitaji mkubwa wa mabati na wameteseka, na walikuwa wameteseka kwa kipindi hiki hapa cha mvua kwa sababu ya hali ya harufu au nyumba yao vile imekaa. Lakini tuliitisha ibada siku ya tarehe 1 Mei Mosi, tarehe 1 mwezi wa 5, na yule aliyejitokeza na kile ambacho ulikitoa, mimi nimerudi tu hapa kukushukuru kwa sababu shukrani ni hekima, shukrani ni ufahamu, na shukrani ni kibibilia, shukrani ni unyenyekevu, na shukrani ni kanuni kwa kila mtu ambaye ana ufahamu wa neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 17, yule aliyerudi kumshukuru Yesu kwa sababu ameshaanza kuona uponyaji alikamilishwa. Kwa hiyo kuna nguvu ya kukamilishwa kwenye eneo la shukrani, na ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi 92 na mstari wa kwanza anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kama ni jambo jema kumshukuru Mungu, pia ninaamini kabisa kwamba ni jambo jema mimi kutumia fursa hii kukushukuru wewe ambaye ulifanya chochote kwenye ile dhabihu ambayo ililenga kuezeka nyumba za watu ambao walikuwa na uhitaji, kwa maana ya wazee, bibi na mjane ambaye hali yake na mazingira yalikuwa duni. Na niko hapa kukushukuru sana kwa sababu zoezi tumeshalifanikisha. Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeshaezekwa na bati mpya kabisa. Wale ambao walikuwa wananyeshewa kwa sasa wanashukuru mno mno, kama ambavyo unaweza kuona kwenye hizo clip, kwenye hizo nyumba, kwenye hizo video. Kuna wengine wanalia kabisa kwa machozi ya furaha.
Sina maneno ingine, naomba tu Mungu. Asante sana Yesu wangu, asante, asante Yesu, asante, asante, asante Mungu, asante, nibariki mimi. Mimi masikini sina chochote, lakini Mungu ameingia leo kwangu. Asante kanisa yangu, Mungu abariki. Siku yoyote nakaa heka heka, mvua nanyesha nakaa, lakini leo nakaa kabisa. Asante Yesu wangu.
Kweli mtumishi Onesmo, mimi tangu kukua kwangu sijawahi kumuona mtumishi anayehudumu kama Onesmo.
Eh, eh. Ehe.
Onesmo anahudumu kiroho na pia kimwili.
Ndio, kimwili.
Kwa hiyo anahudumia watu mambo ya mbinguni na mambo ya mwilini pia.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo mimi nimemuona ni mtumishi wa pekee, kwa sababu watumishi wako wengi wanafundisha mtu namna ya kumjua Mungu, namna ya kuokoka nini na nini, lakini Onesmo hasimamii tu kwenye habari ya Biblia kumfundisha mtu Biblia, anasimamia pia na habari pia ya kumsaidia katika mwili, kwa jinsi anavyofanya kimwili, matendo na kumwelekeza pia mtu kwenye njia ya Mungu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli anaenda vizuri, na Mungu asimwache huyu mtumishi, yaani huduma yake ikuzwe iwe kubwa kabisa.
Mm. Mm.
Sababu hii huduma ni nzuri, ni nzuri sana, na mtu mwenye macho ya kuona hata ya mwilini anaona kabisa mtu huyu, mtu hayuko kimwili zaidi, anafanya mambo ya Mungu.
Mm.
Na pale anapofanya mambo ya Mungu kumwelekeza mtu njia ya mbinguni, baadaye anarudi kumrejesha pia namna ya kumsaidia kwamba huyu mtu anafaa asaidiwe katika mwili. Kwa hiyo nisingependa kusikia mtu anayekashifu huduma ya Mwalimu Onesmo. Ndiyo, Mungu awatangulie jamani.
Amina, amina.
Yaani nasikia furaha ya machozi, nashindwa hata niongee nini.
Mm.
Lakini Mungu wa mbinguni hatawaacha.
Amina.
Kwa sababu kama ni serikali ya kijiji isingenitambua mapema.
Mm.
Lakini kwa sababu Mungu amemtuma mtumishi wake, Mungu awabariki, Mungu awaongezee na pia azidi kuwainua muweze pia kuwasaidia na wengine zaidi na zaidi.
Mm. Amina, amina. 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 Amina.
Ndiyo.
Kuna ambao wanatoa kabisa maneno ya baraka, na nimekuja mbele yako kukwambia kwamba yale maneno yaliyosemwa na wababa, wazee, wababu ama yule bibi, yale maneno ya baraka yaliyotamkwa hayajaja tu juu yangu, Lakini pia amekuja juu ya kila mtoaji. Siku zote nafundisha nikisema maneno sio baraka ni maneno, baraka sio kifaa fulani, laana sio kifaa fulani. Unaposikia laana, unaposikia baraka, hayo ni matamshi ambayo yanatamkwa na mtu. Ndio maana Isaka alipotaka kubariki watoto wake, alimwambia mtoto wake yule, nenda ukaniletee chakula ili uweze kuchokonoa maneno ya baraka, furaha ya moyo, ili nikutamkie baraka nikiwa na furaha. Kwa hiyo baraka ni maneno yanayotamkwa, lakini yanatoka kwenye moyo ambao umejaa furaha. So sio kila neno linasababisha baraka, kwa sababu condition ni lazima maneno haya yatoke kwenye moyo uliojaa furaha. Ni sawa kabisa na laana, kwamba mtu anapokwazika, anapoumia, anatamka maneno yanayong'oka kwenye moyo, kwenye uchungu, usuda na hasira na ghadhabu, na hatimaye maneno yale yanaathiri maisha ya mtu. Sasa tulipopeleka baraka hii kwa yule bibi, kwa yule babu, kama unavyoona kwenye hiyo video, inaonyesha dhahiri kwamba mioyo yao furaha ilitibuka. So utoaji wetu ulitibua furaha yao, na katikati ya moyo uliojaa furaha wakaanza kutamka maneno mazuri juu ya huduma, wakaanza kutamka maneno mazuri juu ya watoaji. Watu wanaweza kafikiri kazi ile nimeifanya mimi, lakini niko hapa nikukumbushe kwamba wewe na mimi na huyu na yule tuliamua kuungana, tukatoa tulichokuwa nacho. Kama ulitoa kidogo na huyu akatoa kidogo na mimi nikatoa kidogo, tulipojumlisha tulipata fedha ambayo imepelekea zaidi ya nyumba 31 kuezekwa, na watu hawa wapate tena dosari, iwe ni mvua iwe ni jua, hawateseki sana. Wengine wameshindwa kushukuru, wengine wameshindwa kusema, wengine wamebaki na machozi, lakini machozi yale ni lugha tosha kabisa inayosema kwamba wewe ubarikiwe pamoja na watoto na watoto na watoto wako. Nikukumbushe tu kwamba chochote tunachokifanya tunapanda. Na Wagalatia 6:7 anasema usidanganyike, anachokipanda mtu ndicho atakachokivuna. Tumepanda msaada, uzao wako utapata msaada wa kiungu mahali. Biashara, afya, uchumi, kazi zako zote, kuna mahali utavuna msaada wa kiungu bila kujua umetokana na nini, lakini unapaswa kukumbuka kwamba hiki ambacho tumekipanda, tumepanda kwenye udongo mzuri. Ndio maana tuliamua kupeleka sisi wenyewe, hatukukabidhi viongozi, si kwamba hatuwaamini, lakini vizuri tukahakikisha kwamba mbegu inaanguka wapi, kwa sababu shida sio tu kutoa. Umetoa ndio, lakini imeenda wapi? Njiani, kwenye mwamba. Lakini hii ambayo tumetoa imeenda kwenye udongo mzuri. Nikisema udongo mzuri ni wale walengwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka niwashukuru sana. Nataka niwashukuru sana na nifikishe yale maneno ya baraka kutoka kwa yule bibi, kutoka kwa yule babu, kutoka kwa yule mjane, kwamba wewe na familia yako umebarikiwa. Kumbuka Mithali 19:17, anayemhurumia maskini amemkopesha Bwana. Na kama tunaimba Mungu ni mwaminifu, huwezi ukamkopesha asikulipe. Ndio maana kwenye Isaya 65 anasema nitawalipa vifuani mwao. Hapa hapa Bwana atakulipa. Lakini tumethibitisha upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ni practicable, ni wa vitendo. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda sana ulimwengu, na baada ya kuupenda ilimlazimu Mungu atoe kuthibitisha upendo. So kama hakuna utoaji, huo upendo ni invalid, huo upendo sio kweli, ni batili. So tumethibitisha upendo wa kiungu ndani yetu kwa kumsaidia yule babu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, watu ni sehemu ya moyo wa Mungu. Kama watu ni sehemu ya moyo wa Mungu, basi tunapofunika nyumba ya yule bibi, tumemfunika Mungu asipate madhara ya mvua. Yule bibi anapocheka ni Mungu amecheka. Yule babu anapocheka bila shaka ni Mungu amecheka. Sasa kama tumemfanyia Bwana kicheko, na kwenye Genesis, kwenye Mwanzo, Biblia inasema Mungu alimfanyia Sara kicheko, na sisi tumemfanyia kicheko. Mungu wetu ni Mungu ashikaye maagano. Akakufanyia kicheko katika jina la Yesu, akafunike uzao wako kama ulivyofunika nyumba ya huyu bibi, huyu babu, akafunike uchumi wako kama ulivyofunika nyumba ya huyu bibi mjane na yatima, akafunike ndoa yako, akafunike uzao wako, akafunike elimu ya watoto wako isipate madhara. Sijaja kimaombi, nimekuja tu kusema Mungu akubariki sana. Mungu akutunze sana kwa kushirikiana na huduma yangu kumsaidia mjane mmoja, kumsaidia bibi na mhitaji mmoja ambaye leo zaidi ya nyumba 31 zimebaki na furaha ambazo zilikuwa katika hali tete, hali ngumu. Hatimaye sasa dhabihu yako imewapa furaha na imewapa utulivu, iwe ni mvua, iwe ni jua. Niseme asante. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ninakushukuru sana kwa kuniamini, na umeona mwenyewe hizo nyumba kwamba hakika fedha tuliyopata hakuna hata senti moja ambayo imetumika tofauti. Hizi nyumba unazoziona zimefunikwa na dhabihu hiyo, zingine zilikuwa zinahitaji mbao mpya. Asilimia kubwa ya nyumba ambazo tumewezeka tulinunua pia na papi mbao kwa ajili ya kuweza kuwapa Ezeko ambalo litadumu muda mrefu, kwa sababu wengine mbao zilikuwa zimelika na bati zilikuwa zimerojeka, wengine walikuwa wanatumia makaratasi, wengine walikuwa wanatumia makuti na wanaathirika mno katika wakati wa mvua. Tunaweza tusiweze kufanya kwa Watanzania wote, lakini neno la Mungu linasema anapookoka mmoja duniani mbingu inashangilia. Na mimi naamini anapocheka bibi mmoja wa Kitanzania, Tanzania nzima itashangilia. Asanteni sana watu wa Mungu kwa kunipa ushirikiano. Asanteni sana watu wa Mungu kwa wale waliotoa, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Wewe ambao hukutoa, jiandae, kwa sababu tuna desturi na tuna tabia ya kuhudumia jamii. Hautakumbukwa kwa kile ulichokipokea, utakumbukwa kwa kile ulichokitoa. Haubarikiwi kwa kile ulichokipokea, unabarikiwa kwa kile ulichokitoa. Watoaji si ombaomba, hauwezi ukapungukiwa kama umekubali kanuni ya utoaji. Mungu akupe hekima hii, Mungu akupe ufahamu, Mungu azidi kukufunulia kwa habari ya utoaji tunaofanya kwenye jamii mara kwa mara. Utakaposikia, naomba ungana nami, kwa sababu fedha yako itapelekwa sehemu husika na mbegu yako itapelekwa kwenye udongo mzuri. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akurejeshe, Mungu afunike uchumi wako, hautashambuliwa. Mungu afunike uzao wako, Mungu aezeke elimu ya watoto wako, Mungu aezeke kilimo chako, Mungu aezeke ndoa yako, Mungu aezeke huduma yako, Mungu aezeke afya yako. Hautanyeshewa, hautawezwa. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana sana sana. Karibu Mbingu Duniani, tuungane kuhudumia jamii. Huduma ni kuhudumia watu, na kinachotofautisha ministry na industry ni utoaji, kwa sababu ministry normally gives but industry normally receives. Tuko kwa ajili ya kutoa, njoo tuungane kubariki jamii. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana sana. Karibu Mbingu Duniani kila Jumatano saa 9 kamili alasiri, kila Ijumaa saa 9 alasiri hadi hapo baadaye, kila Jumapili saa 9 kamili alasiri, ushirika wa meza ya Bwana kwa ajili ya kuishi yale maisha ambayo Bwana amekuandikia. God bless you so much. God bless you, God bless you, God bless you. Asanteni sana.